Tuko bado kwenye masuala ya conservation na sustainable tourism. Kuna watu wengi sana wanafanya hizi wanaziitaje off-road na vitu kama hivyo. Wewe kwenye kampuni yako hivi vitu vikoje, na ukiona wenzako unawaambiaga?
Off-road sio wageni wote wanapenda off-road. Ile ni kuharibu nature.
Kweli kabisa.
Kuna mgeni anakuwa kwa mketebe anakwambia, kwa mfano, ngoja niwape pimo speed. Shina kama kukuta. Yani aka distance kumu mamba binocular. No thank you, find another one close. Then hataki kutumia kitu kinaitwa binocular, hataki. Sasa kuna mtu anafanya ile ikimfurahisha mgeni, lakini kuna mgeni tu hapendi kuharibu ile ni nature.
Anaelewa.
Kwa sababu leo hii kila mtu angekuwa anajingitia kimake hiyo anapita.
Ah, majani yangeisha kule, wangekufa eh.
Kiwa vingine ni nature, sio kwamba ni wajinga kufanya vile, ila watu wengi wanajiinja hapa, oh, mimi natengeneza tipu, sijui nafanya hii, lakini kumbe tunaharibu nature.
Kweli hasa.
Na kuna wageni, kuna mgeni unaweza ukafanya off-road wala akasikia akachukia, unaharibu nature.
Kweli.
Kwa mgeni anaielewa.
Eh.
Nikuchekesha. Na mgeni mmoja nilienda naye na mbuyu mmoja Tarangire anaitwa mbuyu wa kutoboka.
Eh, naufahamu.
Tukaenda naye pale, akaniuliza, akaenda pale akaona balai, akashangaa sana, akaniuliza ni nini, nikamwambia hii ndo imebeba historia ya Tarangire. Piga picha pale, sasa akapata tu ameandika majina yako.
Sijui I was here, sijui nini.
Akaniambia kuna wageni wanakuja kuharibu ile chora.
Wanadhani hizi ni kuta za chooni au?
Kasema ukichorochoro vile baada ya miaka kadhaa unakauka, Nani anakuja kupiga picha na hatimaye utaoza, utaanguka.
Eh. Unakauka, unakufa. Utaanguka. Wow.
Aliongea kwa uchungu akakasirika, nikamwambia ni watu tu, lakini Samehe, lakini aliongea kwa
wasamehe. uchungu. Wow. Sasa Tanzania tumebarikiwa, tuna national parks nyingi. Hebu tuongelee your favorite national park. Which is your favorite national park wewe?
Best National Park Serengeti.
Serengeti. Ndo unapenda kwenda kupiga kazi zako huko?
Napenda kuuza kazi zangu. Mgeni nikimpata budget ambaye yani ana fedha kiivo, yani anataka kuenjoy na najua huyu lazima ataniletea hela hata kama ni hasara. Labda amenipa 4 days au 3 days, namuuzia Ngorongoro. Siku ya kwanza napiga Ngorongoro ama nafanya Gedi. Siku ya kwanza tunatoka napiga Serengeti Ugeu Gadini Serengeti. Siku ya tatu natoka Serengeti anaingia shimo,
amemaliza.
Ako najua hiyo siku ameona kila yani hajatofautiana mbili amefanya hata siku 7
kila kitu, za siku 8. Kweli kweli. Na kwenye hizi kazi zenu mnakutanaga na wanyama, tunaonaga clip mtandaoni, sijui gari limeatakiwa na tembo, limeatakiwa na nini. Wewe ushaikutanaga na animal encounter, mnyama amekuattack au ameattack gari lenu, something like that?
Nilishakutana na Tarangire.
Ehe, ilikuwaje? Hebu tupe hiyo story.
Tulikuwa tumesimama, tumekutana na tembo wana cross. Sasa kuna mmoja alikuwa sijui siku hiyo alipopoa
ana hasira zake.
Tumesimama. Tulivyokuwa tumesimama tu, wageni wanapiga picha piga picha, ule tembo akainua ile ukonge lake akaweka mbele kwenye bonnet ya gari pa ile bonnet ikabonyea.
Hamna.
Jamaa sasa alikuwa amezima gari, nikamwambia hapo ukiwasha tunauawa, bora uliache.
Vunga.
Kwa hiyo ule tembo sukuma tu ile boneti ikabonyea hapa wageni, namna mgeni anapiga picha, oh my God, oh my God. Nikamwambia kwa picha wageni wanaogopa. Kilichofuata pale akajimuruga tu pale hivi akafanya fanya ukonge, bahati mbaya akasimama zake akazimuoni ile ikongo binkonge akapita zake tena.
Bahati mbaya au bahati nzuri ndio
But alikuwa hana nia mbaya na sisi ndio maana akafanya hivyo.
Wow, that's very nice. Na wageni na feedback yao inakuwagaje mkienda mkikaa sasa mnakula wakati mmeshatoka kwenye hizi nanili, wanafurahi sana?
Wanafurahi. Mimi nishaenda na mgeni alibuku, walikuwa ni mama na mtoto.
Ndio.
Binti. Walibuku safari siku 4 na nini. Baada ya kufika Serengeti wakaongeza pale pale, wakaniambia tuda chakula tunataka siku 3.
Wow.
Tuongeze Serengeti ziwe siku 3.
Nice. Kwa sababu tu wamependa.
Bwana, siku ya kwanza tumeenda tukapiga game kizuri. Hii mioyo sio sijaiona. Chui na Wako close ya.
Hamna bana.
Alikuwa kwa kachui na katoto. Yani ndio hivi watu free sana hicho kitu. Wasema wamebeba watu wanaangalia, sisi tumemuona Karim yani Huyu hapa yuko na mtoto anatembea.
huyu hapa. Wow. Kwa sababu chui wanasemaga ni very shy. Anakuwa muoga sana, kwa hiyo hataki mazoea kabisa.
Kwa hiyo siku tulikuta iko na mtoto atampelea, tukachukua kivuli cha kutosha ni wakaniuliza hivi hapa Serengeti kuna vitu vingine elekea na Serengeti tunaweza? Nikamwambia ndio Serengeti, maana walizini niko neti moja wanavuka katikati wanaenda Zanzibar. Nikamwambia Serengeti kwa hiyo siku kata basi tuongeze siku 3.
To enjoy it.
To enjoy. Nikabuku ogopea, nikabuku pale pale lodge.
No.
Maana waliniomba, walikuwa wanalala luxury. Nikawapigia Four Seasons pale, tukaenda tukalipa on arrival. Na mimi sikutaka nifanye hiyo niwafurahishe, nikawachechest Oryx. Maana ile ghafla wanishtukiza. Ndio mkataba pale pale sponsor hiyo hiyo, nikamwambia kuna buku nyeupe na wageni wawili nimeingia nao mtaani kwa gari hiyo. Wakaniuliza wewe unalipa wageni. Wakalipa pale wakalipa wao. Kesho yake tulimalizia kulala night ile Serengeti Luxury. Wakatoka pale wakaenda wakalala pale wakamalizia night, waliongeza room tatu.
Wow. Unajua ukiwa unafanya kazi nzuri, mgeni mwenyewe anafurahi, anatamani kuwekeza na wewe zaidi. Sasa kuna swali moja ambalo tunapenda kuuliza watu wetu wakija hapa tukiwahoji, tunasema why Tanzania, na tunapenda mjibu hili swali kwa Kiingereza. Sasa nilikuwa naomba wewe nikuulize hili swali. Why should a client pack their bags and come to Tanzania?
If you talk about Tanzania, Tanzania is the best country in the East Africa. Man, there are a lot of destinations here. In fact, it is amazing country.
And what can they see here that they cannot get in Kenya, Rwanda, Burundi?
First of all, landscape. Tanzania different from Kenya. You know, Kenya, especially Maasai Mara, half of national park is a desert, and half of national covered by the tree. But here in Tanzania, a lot, if you visit maybe Serengeti, Ngorongoro, Tarangire, covered by the tree.
Yes.
And they are track. In nature, different, different.
Very good. Because every day will be different. And on that note, what do you want to tell your clients who want to travel with Endless Discoveries? What can you offer them? What is the service? Why should they book with you?
And I need to call my client, or if you need to book with my company, first of all, the more you pay, the more you get a good service.
Very true. Very true.
And if you want to join your job and then come back again and again and make sure, oh, Let's Wonders Tanzania. The name of the company, Let's Wonders
Tanzania.
Cover nice.
Very good. Let's talk about one question which most clients ask you. Ni swali gani ambalo wageni wanapenda sana kuuliza? Lazima waliulize hilo swali.
Mi nikikutanaga na mgeni airport ananiambia wewe mbona mdogo ya.
Ndio swali la kwanza wanashtuka.
Mi nyingi sana. Hata jana wenyewe na chat na mgeni akaniambia una umri gani? Nikamwambia kwanza sometimes nadanganya kwa sababu fanitiki.
Hata yeye sawa.
Una umri gani? Na umri wa miaka, nikamwambia na miaka 26. Akaniambia mimi na miaka 30. Si unaona hata
Karibu eh.
Then unakaficha hata kaibu. Lakini ukimwambia mgeni ana miaka 24 haamini. Ndogo hivi anaweza fanya.
Ataweza kweli kunibukia
Sasa banya na nilishaenda na nilishapokea wa Sweden airport. Walikuwa wa Sweden. Nimewachukua wale wa Sweden nimewaleta hotelini pale, nikawaambia wanataka kunilipa, nikamwambia mtanilipa kesho, hapa nishalipia kila. Asubuhi ile wananipatia pesa, wakanipatia pesa yote afu wakamuuliza ule driver, anaenda na sisi? Nikamwambia hapana, mimi kuna vitu na fix, nalipa mpaka na nini na nini, nitaenda na driver. Ule Msweden akaniambia, akamuuliza driver kisiri, lakini driver anamwambia kuna mbona huyu mbadi dogo hivi niko hivi tupendelea. Akabebe Lakini mimi nikawaarrangia tu kuli, nikawaambia tena nilivyokuwa naongea, yani nikamwambia naombeni watu wageni wangu vile Ipiru na kepu wale Serengeti ya paka bajakuzi malemo hapa ya hizi. Wale wageni wamemaliza wakaniambia, na ndugu zangu wa review safari mwa kampuni fulani sitoitaja, wamempa pesa mingi lakini huduma mbovu.
Mbovu. Ni kweli wengine wanalalamika.
Nilichokipata siamini. Nilichokipata siamini. Kile mgeni walifurahi vibaya mno, lakini waliniambia tulivyokutana na wewe hapo. Hata kwenye review nyingi nilizoandikiwa wananiambia, wanasema small tiger.
Very nice. Sasa ushauri kwa vijana wenzako. Wewe ni kijana mdogo, unafanya vitu vikubwa kwenye industry. Unawashauri vipi hawa vijana wenzetu wafanye nini ili na wao watafute njia kwenye utalii au waje kwenye soko letu au wakue, wafanyaje?
Kikubwa nachowashauri kama vijana wenzangu, kwanza kuna kitu kinaitwa nidhamu. Kwenye maisha ukitaka ufanikiwe, nidhamu kitu kizuri sana.
Sawa sawa.
Kwanza kaa chini ujiulize we ni nani na mdu wapo uko wapi na uzee wako utakuwaje. Unajua kipindi uko na nguvu hivi ndo unatengeneza maisha yako ya uzee.
Kabisa.
Ukishazeeka hakuna kitu.
Hauna nguvu tena, lazima uwe umeshatengeneza misingi.
Sometimes mimi nakaaga chini nasema kesho kutwa nitaitwa baba, nitaitwa mjomba, nitaitwa uncle na mpaka familia yangu itanitegemea, babangu ataumia sasa hivi nitakuwa na nini, mamangu ataumia. Na yaani ile kitu ndo inaniingiza napambana, napambana, na mimi ndani nitakuwa na familia. Kwa hiyo vijana kama vijana, cha kwanza nidhamu. Pili, katika grupu lako lile la marafiki, mi nasemaga marafiki ndo wanaharibu vitu vingi.
Ni kweli na.
Kwa sababu unakaa rafiki aina gani ya rafiki na anakushauri nini kwenye maisha yako. Unajua vijana wengi wanafuata mkumbo tu. Unakuwa na rafiki, pengine ule rafiki kwao wana mashamba, wana Biashara, wewe unakaa unashindana naye, unakaa naye kiozi, unaishi maisha yeye anaishi, kumbe mwenzako hata akimaliza chuo akaondoka zake.
biashara. Haina noma.
Yeye anaweza akachukua wazazi wake akavirisi na maisha yakaendelea. Kumbuka maisha yako umetokea wapi. Yaani maisha yako ya kukaa na, yaani mtu kwanza kaa na waliofanikiwa na wewe ili kufanikiwa, ulize njia gani wanazotumia katika maisha. Ndo vijana wengi napenda kuwashauri. Cha pili, usiige kitu kama hukiwezi, yani kuiga mavitu ya kutumia labda una
mapombe, mavitu ya ajabu ajabu.
Yaani kitu hukiwezi ila umekuja, unajua haswa watoto wengi au vijana wengi sisi tunaharibikia chuo.
Maskini.
Wanaharibikia chuo. Maana anaweza akatoka kwao mzima akaja kuharibikia hapa, akakutana na watu wametoka
wapi?
Mpaka anaiga zile tabia.
Ni kweli.
Pia. Na kingine, ukiwa na hicho nidhamu, ukafanya kazi kwa kujituma, kila mtu anakupenda. Mimi ningekuwa napenda kuajiriwa siku nyingi sana, kwa sababu mimi nimeitwa mahali karibia mara tatu na nilishakuwa nitakuwa ni assistant manager camp moja iko Serengeti ni ya mzungu, na huyo mzungu tunafahamiana na nazaja kwake. Aliniomba, akaniambia, "Please, naomba tufanye kazi." Mimi nikamwambia hapana, sitoweza. Lakini hata kama sio lazima, sisi tulianza na mawatu, tumepita kwenye mikono na watu, tumepitia kwenye makampuni ya watu, Na watu mpaka tukataka So ghafla ghafla tu utakurupuka upate cha kwako, lazima ukae na watu, uongee na watu.
Ni kweli. mpaka cha kwako ya. Lazima uhustle kidogo.
Uhustle, hata sisi tumehustle, yaani kuhustle
Wow, that's very nice. Sasa tuchukue short break kidogo, alafu tutakuja tutamalizia interview yetu hapa na brother Karim.